Yes, mpenzi mtazamaji, na kama tulivyosema kwamba tupo katika chuo cha TIA na hapa nipo na baadhi ya wanafunzi kwa ajili ya kupiga nao story mbili tatu. Tunajua kwamba wanafunzi ni wengi na TIA inatoa fakati nyingi sana kwa ajili ya wanafunzi kutimiza ndoto zao. Lakini sisi tunaangalia ndoto moja tu, unawezaje kutimiza ndoto yako kupitia kipaji chako? Na tunahimiza sana kwenye kipaji kwa sababu hatusemi ndo njia nyepesi, ila tunasema kwamba ndo njia pekee ambayo wanafunzi wengi wameitolea macho, alafu ndo mpango bora sana. Dada, habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Aisha.
Aisha. Nasema asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Dada, hivi unafahamu nini kuhusu kipaji?
Kipaji ni kitu ambacho mtu anakuwa nacho mwenyewe, yani natural. Yani ambacho kinamsaidia ni apart from kiachana na masomo, yani inakuwa kitu ambacho kinamsaidia mwenyewe kwa yani ni kama sijui
Kuna watu wa masomo yanawasaidia.
lakini na kipaji pia kinawasaidia.
Kwa hiyo masomo sio kipaji.
Ni kipaji pia.
Kwa mfano vitu gani ambavyo sio vipaji? Dada, hebu msaidie. Unaitwa nani kwanza?
Mariam.
Unaitwa Mali.
Eh,
Vitu gani ambavyo sio vipaji?
kama kula.
Kula sio vipaji.
Sio kipaji, maana ipo automatic, kila mtu anakula. Kipaji kitu ambacho wewe unaweza kufanya, mimi siwezi kufanya. Kwa kipaji kila mtu, kwa hiyo kula kila mtu anaweza kula, kwa hiyo sio kipaji.
Kwa hiyo wewe una kipaji?
Sina kipaji.
Unaamini kila binadamu amezaliwa na kipaji?
Naamini hilo.
Sasa kwa nini unasema huna kipaji?
So, kwa sababu ujue kipaji mtu anakuambia wewe utakuwa na kipaji fulani.
Wewe bado hujaambiwa sasa kama una kipaji.
Utakuwa na kipaji gani?
Dada, labda niongee na dada hapa tena. Kama unifuate hivi mwanangu na kuwekea mgongo hapa. Dada, habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Shadia.
Shadia. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Dada, unafahamu nini kuhusu mafanikio?
Mafanikio yani ni hali ambayo yani ni kitendo yani cha hali ambayo kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani, kutoka hali ya chini kwenda hali ya juu.
Mfano wa mtu ambaye amefanikiwa unaweza kutugea watu wawili?
Waliofanikiwa mfano Bakhresa,
Mwingine?
mwingine Mo Dewji.
Hao ndio watu waliofanikiwa.
Wapo wengi ila au baadhi yani ambao wanajulikana.
Unahitaji mafanikio?
Nahitaji
Unaamini kuna watu wanafanikiwa kupitia kipaji?
sana.
Kivipi?
Si yani wanaonyesha vipaji vyao, wanaweza wakapata pesa.
Unaweza ukatoa mfano wa mtu ambaye amefanikiwa kupitia kipaji chake? Kama
Diamond Platnumz.
Bwana, nadhani wengi mmesikia. Nipo na Mnyamwezi hapa, nimemweka wa mwisho tupige naye story nyingi sana. Bwana, inakuwaje?
Fresh. Maendeleo ya mwanafunzi ni jinsi anavyofanya shughuli zake zinazomhusu yeye mwanafunzi, kama kusoma na mambo mengine.
Kwa mfano tunavyozungumza katika maendeleo ya mwanafunzi, pia ndani yake kuna kipaji, unaamini? Kivipi?
Naamini kwamba mwanafunzi anaweza akawa ni mwanafunzi lakini akawa ni ana kipaji chengine tofauti na kusoma. Kama
Kipi bora sasa, kusoma, kipaji?
Vyote bora kwa wakati. Kuna wakati ukiwa mwanafunzi inakuwa bora, lakini elimu isipokusaidia kipaji kinaweza kikakusaidia.
Ndio. Unatoa mfano gani wa mwanafunzi ambaye anasoma hapa TIA? Umesema ni mwaka wa kwanza?
Mwaka wa kwanza.
Kwa hiyo utakuwa bado hujawajua wewe.
Najua wengine.
Unawajua. Unatoa mfano gani wa mwanafunzi ambaye anafanya vizuri sana afu yupo hapa TIA? Hasa katika kipande cha kipaji.
Kipaji ni mziki, Rapture.
Rapture. Tokea hapa TIA. Bwana mzee katusanua kwamba kumbe TIA kuna miongoni mwa mwanamuziki ambaye anaitwa Rapture. Anatokea hapa TIA campus ya Dar es Salaam. Basi ili kuweza kusanua zaidi unaweza kumtembelea akaunti yake Rapture TZ, alafu utakuwa umempata kinoma noma. Bwana Rapture nadhani anatusoma, alafu ndo mtu pekee ambaye Uni Media anayefuatilia kinoma noma. Kwenye bango la Uni Media, sponsor mkubwa ambaye ni Shangote the Classic amefanya kwamba bango linawaka namna hii hapa, lakini tupo katika chuo cha TIA kwa ajili ya kuhakikisha wanafunzi wanafahamu na kutambua nini kuhusu kipaji. Na kipaji ndio kitu pekee ambacho vijana wengi safari hii ama karne hii inawafanya kufika katika sehemu yao ya mafanikio. Tunasema karne hii ni wewe kwa sababu tunaamini kwamba karne tuliyopo ni karne ya vipaji. Nadhani wengi mtakuwa mmenisoma huko nyuma ya kamera. Na mbele yenu ambapo nilipo Ni sehemu pekee ambapo wanafunzi wanakuwa wanakutana na kupishana mara kwa mara. Pembeni kuna sehemu kibao sana kwa ajili ya kukutana, vimbweta nini, lakini kikubwa ambacho tunakifanya ni kwa ajili ya kuhakikisha wanafunzi wanapata kile ambacho wanakihitaji.